Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo mpendwa katika Bwana unayenifuatilia katika kipindi hiki, naomba niongee kwa msisitizo kwamba elewa Mungu aliyetenda enzi hizo kwa kina Meshaki, kwa kina Enoki, kina Lazaro, kina nani, hata leo anatenda. Mimi niko hai mpaka leo, Mungu ametenda kwangu. Ndio maana nayasimulia matendo haya, maana si kwa faida yangu, ni kwa faida yako. Basi wakati wananitoa kwenye ile hospitali sasa, kwa mara nyingine tena mimi nimeonekana nimekufa. Ziko picha baadhi ambazo tunavyoendelea takuja nikuonyeshe baada ya kunipiga kwamba wanaambiwa nimekufa. Basi hali yangu inanirudi, yani nafsi yangu inarudi katika mwili tena. Tunafika nyumbani, wameshajua mimi sasa ni mtu ambaye wanaandaa taratibu zao. Ajabu, ninakohoa. Ninakohoa kikohozi ambacho sio kigumu sana, na ninafumbua macho, kitendo ambacho ilikuwa ni ajabu sana, ajabu sana. Basi iliwezekana, Mungu alikuwa na makusudi, na kwa kuwa ile joto la kutoka kwa mchungaji Dickson, baba, mpaka ulifika kanisa, ulifika hospitalini. Naamini mchungaji huyu alifika hospitalini baada ya kusikia ajali ya nimegongwa na gari. Na kipindi hicho kiangalia sasa kwamba yule aliyekuwa anasadikika ni mke wangu, ni mtendakazi wake katika kanisa na yuko kanisani. Na alipopata taarifa nimepata ajali hii, alikuja Dickson, alikuja. Mungu Baba akubariki sana, akubariki sana. Alikuja, haya yote nayoyasema yapo. Basi ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli, familia yangu nimeingiza katika mazingira magumu sana, haina fedha, maisha yake ni huzuni tupu, kupitia mimi huzuni tupu. Basi imetokea nimeshapata ahueni, nguvu. Angalia Mungu alivyo wa ajabu, nguvu za kuwarudisha kwamba wanirudishe hospitali. Nimejisikia amani, hakuna tena, hakuna anayekumbuka kunirudisha hospitali tena. Na ninaamini kwa nini Mungu aliwafunga ili wasiweze kunirudisha hospitali, ili shuhuda za mikono kupinda hivi zisiweze kuondolewa. Utendaji wa Mungu ni wa tofauti sana kwa mtu anapokuwa amekusudia au mtu aliye na kusudi lake. Basi nyumbani nimerudi, fahamu zimerudi na sasa niko najitikisa vizuri na naweza kuitika ukiniita na kugeuza shingo na geuza na naangalia vizuri. Fahamu za kunirudisha hospitalini kwa ndugu zangu hazipo tena. Ila badala yake kuna mtu mmoja akawaambia kwamba kwa jinsi nilivyokuwa nimevunjika vunjika mikono yangu, akawaambia kuna mganga mmoja, hebu angalie vizuri, anaweza sana kushughulika. Huyu sio kama mganga vile wanavyosema, lakini anaweza kuunganisha mifupa kwa uharaka zaidi. Tena tukimrudisha hospitali na jinsi ambavyo ameumia umia hivi, anaweza akachukua muda sana. Tumpeleke kwa yule mganga. Amini ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, wakabeba ile ya yule mtu ambaye anasema kuna mtu anaweza kuunganisha mifupa kwa wepesi na si kunirudisha hospitali. Basi wakanichukua wakanipeleka kwa yule mwezeshaji wa ile mikono. Ni mama mmoja ambaye siwezi kumkumbuka sana, ni mama ambaye siwezi kumkumbuka sana jina lake, ila ni katika kijiji kimoja kinaitwa Nyamazugo. Nyamazugo. Na Nyamazugo, ajabu ni kwamba ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, ndiko chimbuko la wazazi wa mama yangu. Ina maana kuna asset fulani za ukoo na jina ambalo mimi ni Zakaria ambalo tayari walinipa wazazi wangu ni la babu ambaye amezikwa katika kijiji hicho cha Nyamazugo. Angalia mzunguko wa Mungu ulivyo wa tofauti sana. Basi mama yule alinipokea akaanza kunishughulikia na zile ni kama bandage si wanaita POP nilizokuwa nimefungwa pale, wananishuhudia, yani anazidi kunihudumia. Ni mwaka 2013 kipindi hicho nafanyiwa hayo yote. Basi nikaishi katika mazingira hayo, nikahudumiwa. Lakini siku moja nakumbuka wakati nimepumzishwa ndani katika nyumba ya mamangu mdogo Priska Zakaria, nimetulizwa katika nyumba yake nikiwa naendelea kuhudumiwa na yule mama. Usiku nililia sana, nikatamka kwa kinywa, nikamwambia Mungu, kama ni wewe kweli, kama mtumishi Dickson na watumishi wengine wanavyosema mimi ni mtumishi wako, Mungu nitoe katika hali hii. Lakini kama sio mtumishi wako Mungu, niondoe roho yangu, ninateseka. Mkono umevunjika, mkono umevunjika, kichwa kimepasuka, miguu haieleweki. Mungu, ni kitu gani hiki? Na kama mimi ni mtumishi wako, kwa nini napitia haya yote?
Lakini Mungu, ninayaongea haya ni katika imani. Kumbuka ajali hii imenikuta nikiwa katika imani, nimeshaanza kupevuka akili yangu katika kuelewa baadhi ya mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema kwa uchungu kutoka ndani ya roho yangu sana, yani ni maumivu makali, ninalishwa, ninaogeshwa, na kuogeshwa kwenyewe ni kufutwafutwa tu, sio kuoga, maana sehemu zote zimekwisha kuharibika za mwili wangu. Ninaishi kwa kulia. Usiku huo nikiwa nimelala kwenye nyumba ya mama yangu mdogo Priska Zakaria, ni ya nyasi fulani hivi. Unajua nyumba za kijijini, mtangazaji na mtazamaji, za nyasi fulani hivi, unaona. Nikaona mwanga ndani ya kile chumba, nilikuwa nimelala peke yangu, ikiniambia usiogope. Kumbuka maneno yangu wakati baada ya kusema kwamba kama ni kuniondoa niondoe tu, na kama kuniponyesha niponyeshe, lakini nikatamka neno, ukiniponyesha takutumikia. Ukiniponyesha Mungu, nitasimama katika nafasi kukutolea ushuhuda wa matendo unayoyatenda katika maisha yangu. Mtazamaji, mfuatiliaji wa simulizi hii, nilitamka pasipo kuambiwa. Sasa haya nayoyasema katika fahamu zangu kabisa, nilimwambia Mungu, kama ni mtumishi wako niponye, na kama si mtumishi wako niondoe katika dunia hii, nimechoka, maumivu ni makali nayoyapata, lakini ukiniponya Mungu, nitakutolea shuhuda sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, nasema hivyo mtu ambaye siwezi hata kumiliki 2000. Nasema maneno hayo. Kumbe kinywa, Mungu anaposema kinywa katika maandiko matakatifu kinaumba. Nilisema katika roho. Ni kweli baada ya muda nikawa nimejisikia vizuri, mikono yangu ikawa imerudi katika hali yake, nikawa naweza kuoga, siwezi kuendesha hata baiskeli, miguu haiwezi. Naanza kupewa mazoezi kama mtoto mdogo mchanga ambavyo anavyoanza kufanya hatua za kutembea, ndivyo ninavyoanza mimi. Nikaendelea nikiwa kwa mama mdogo hapo, ninaendelea naendelea naendelea, na kadri ninavyoendelea siku sita kuendelea kumuomba Mungu, na muda mwingi, naomba niseme vizuri hapa, niliutumia sana si kuomba, nilitumia sana kuimba. Nyimbo ambazo nilikuwa nazijua jua ndizo nilizotumia sana kuimba, na hakuna wimbo nilioupenda sana kama Unaweza. Nilikuwa napenda sana kuimba Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unawe. Nilipenda sana, nilipenda sana, nilipenda sana. Na ni wimbo mwingine ni kama sio wewe Mungu, ningelikuwa wapi mimi? Sasa hapo nimeshaanza kuona kale ka ujanja ujanja kakutembea hapa na pale hapa na pale. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ni wokovu sasa kipindi hicho ninavyokuambia mtazamaji unanifuatilia katika shuhuda hii, nimechemka sasa katika wokovu kweli kweli. Basi nikaendelea hivyo, hatimaye ninaanza kupewa zoezi la kuendesha baiskeli. Miguu yangu ilikuwa ni mgumu sana kwenye magoti hapa sehemu kujikunja, nikaanza kuendesha baiskeli, hatimaye mwili wangu unarudi katika nafasi yake. Ni mwaka 2013 unaisha, maana ilikuwa sasa ni kama mwezi wa 9 tunaenda kuumaliza. Basi baada ya kipindi hicho watu wanasherehekea 2013 sherehe ya Krismasi na mwaka mpya. Kweli mwaka huu tarehe hizo sikupata shida sana, maana nilikuwa katika kuuguzwa uguzwa na nini, sikupata shida yoyote. Mwaka unaisha kwa staili hiyo. Tunaanza mwaka 2014. 2014 sasa kidogo niko vizuri, niko vizuri. Naingiwa na tamaa ya kutafuta fedha. Sio tena sasa kwamba nirudi kwa mchungaji Dickson nikaendelee kuwa naye pamoja, na tamaa ya fedha inaanza kuniingia. Kwa kuwa nilikuwa najua kuendesha pikipiki na afya yangu kidogo naweza, japo si sana kuendesha pikipiki, na pikipiki sasa siitaki. Nikasema lakini nikienda kule kijijini, yani kule Itabagumba tena, wazo langu ni kule kule. Nikienda kule nitapata tu namna, mara hao watu wananijua jua. Sura zingine naambia hapana, usiende kule. Nikawa nimechoropoka, nikaacha kidogo upande wa Itabagumba, nikaenda sehemu moja inaitwa Kanyala. Kanyala kuna dadangu mmoja ambaye ni dada wa kufikia. Tulifahamiana katika utangazaji, na kwa sababu sehemu nyingi sana nilipita katika utangazaji, kule na penyewe nilikuwa nimejiwekea ndugu katika kufahamiana. Kuna dadangu mmoja namkumbuka kwa jina anaitwa Amina. Amina alinipokea kule. Baada ya kufika kule nikaishi kwa siku chache pale. Baadaye nikawa nimepata ushuhuda, nikawa nimeenda sehemu moja inaitwa Gembale. Gembale ni Gembale kisiwani, ni kutoka kidogo unavuka kama kisiwa kimoja kwenda pale Gembale. Nikaishi ndugu mtangazaji kwa kisiwa kile kwa muda. Ajabu, wakati ninaenda katika kisiwa kile, ajabu, Iliyokuwa bado inazidi kunisumbua kila nilivyokuwa nikikutana na watu walinishuhudia mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hata baada ya kufika katika kisiwa cha Gembale nikakutana na mtu mmoja amekaa kwenye duka la kuuza dawa. Anauza dawa. Sasa kipindi hicho nafikiri kwenye lile duka nilienda siku nilikuwa najisikia sintofahamu fulani, nilikuwa nataka dawa. Yule baba akaniuliza, wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia hapana, mimi sio mtumishi wa Mungu. Hapana, usikatae, una utumishi wa Mungu ndani yako. Yaani nilikataa tu kwa sababu ya kukiri, maana mimi sijawahi kuchunga kanisa, sijawahi kusimama madhabahuni, sijawahi kusema neno. Akaniambia, hebu naomba niongee na wewe. Yule baba alinielekeza sehemu, kumbe ni mchungaji yule bwana, na anajishughulisha na biashara yake ya kuuza dawa pale kwenye hicho kisiwa cha Gembale. Anaitwa mchungaji Cosmas. Paka leo na huyo mchungaji yupo kisiwa cha Gembale, Cosmas. Basi mchungaji huyu tukaongea naye vizuri sana, akanishuhudia wewe ni mchungaji kabisa na 1 2 3, akanizingiria na kunieleza habari za kumtumikia tu Mungu. Ananiambia, nikamwambia mimi nimekuja kisiwa hiki kutafuta kazi. Akaniambia hapana, wewe maisha yako na mafanikio yako ni katika kazi ya Bwana. Sasa nikawa najaribu kustaajabu sana kwamba lakini mimi watu wengi wananishuhudia habari hizi, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nitamtumikiaje Mungu? Sina fedha, sina elimu, sijui hata maandiko, itakuwaje, nitawezaje? Basi akanikaribisha ndugu mtangazaji na unenifuatilia katika kipindi hiki cha Promover TV katika kanisa lake alilokuwa analisimamia katika kisiwa cha Gembale. Basi tukawa tunashirikiana naye sasa katika kisiwa hicho cha Gembale, anahudumu, ananipa nafasi na hudumu. Ndivyo nikawa naanza kufanya zoezi zaidi katika kuhubiri. Baada ya hapo nini kinaendelea? Kwa sababu na mimi ni mwanaume na bado jamani, bado ni kijana, sijazeeka sana kivile. Basi nikawa nimekutana na mama mmoja ambaye mama huyu katika shuhuda kumbe aliwahi kuzishuhudia nikiwa naishi kisiwa cha Zilagula, na aliwahi kunijua ni mimi DJ. Jina la mama huyu kidogo tu ni kitu kama God River hivi, nimemsahau kwa undani zaidi, lakini anaweza kuwa kama God River. Ananijua mpaka matukio yaliyonipata mpaka kunusurika kufa. Akawa na rafiki yake. Yule mama ni mama kidogo wa makamo, lakini rafiki yake ni binti mdogo hivi. Akawa akamshuhudia kwamba huyu alishawahi kupata 1 2 3, lakini jamani huyu Mungu ni Mungu mkubwa sana. Mpaka sasa tunakutana naye hapa, sisi tulishajua alishakufa. I say, yule dada anayesimuliwa habari zile alisikitika sana. Yule dada alikuwa ni mfanyabiashara wa kununua dagaa. Kule sisi tunapenda kutumia lugha sana kwamba ni mlanguzi wa dagaa. Basi yule dada kupitia ile simulizi aliyosimuliwa akatokea kunipenda tu. Tukawa tuko naye karibu, tuna mazungumzo naye, tunafanya hivi. Ndugu mtangazaji, shetani huwa anaangalia sana udhaifu wa mtu pale ulipo, ndipo anapofanya kazi yake. Masogezi, yani tulivyosogeleana sana na mama huyu alikuwa anaitwa Elizabeth. Tamtaja maana tayari tuliweza kuingiliana mpaka kimwili na yule mama. Ule ukaribu wa fedha zake na jinsi tulivyokuwa tunaongea naye, jinsi alivyopenda sana ndio namsimulia haya nayoyasimulia kabla sijapata kibali cha kuja kukutana, na sikujua kama nitakuja kukutana na Promover TV, sikujua. Nikawa namsimulia, basi anasikitika kweli, anasikitika kweli, anasikitika kweli. Basi ikafikia siku ya siku yule mama, basi siwezi kujua nini kiliingiliana, tukawa tumeingiliana kimahusiano ya mapenzi. Akawa ni mpenzi wangu na mimi nikawa mpenzi wake. Tukaendelea kuishi hicho kisiwa cha Zilagula sasa. Tunaendelea kisiwa cha Zilagula ambako anapatikana kina Hasani Mwenga pale. Hawa ni viongozi wakubwa wa serikali katika kisiwa hicho cha Zilagula. Akiweko kiongozi mmoja anaitwa John Magasi. John Magasi nampenda sana, ndio mwenyekiti wa kile kisiwa cha Zilagula. Basi tukaendelea kuishi katika mazingira yale. Siku zinaendelea, hatimaye kuna uchaguzi wa serikali umeingia. Sina kazi maalum, mara nyingi ninaishi kwa sababu ya yule mdada, kwa sababu tumeshakuwa na ukaribu wa kama mpenzi wake. Sasa sina shida kabisa, ninaishi na Elizabeth huyo kama mpenzi wangu, tunaendelea na maisha.
Wakati huo umeokoka.
Na wakati huo nimeokoka na kanisani ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni fursa fulani ambazo mimi nazifungua pasipo kujua. Amini, ninaanza mahusiano na Elizabeth bila taratibu za kikanisa na bila taratibu za kimungu. Tunaanza mahusiano. Kwenda kanisani naenda, na ajabu kabisa kanisani nikifika na hudumu na madhabahuni na hubiri kabisa.
Hapana. Na wakati huo unazini.
Na hapo mimi nina mtu ambaye nimeishi naye katika nje ya utaratibu wa kimungu. Kiwepesi kama mtangazaji unaposema hapa kwamba ninazini.
Unazini.
Nazini. Unaona? Basi mtu yule tulivyoendelea kukatokea habari ya kampeni.
Kampeni za uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu kama ubalozi, mwenyekiti na nini. Kwa kuwa nilikuwa nina bahati ya kukubalika sana sehemu za serikali za mitaa.
Hizo ni za serikali za mitaa.
Kwa kuwa nilikuwa nakubalika sana, kuna watu ambao walikuwa ni wasanii wa nyimbo walichukuliwa na baadhi ya upinzani. Kulikuwa na upinzani mkali sana kipindi hicho cha Chadema na CCM. Walikuwa wanapingana sana. Sasa huyu kiongozi wangu John Magasi alikuwa ni kiongozi wa mwenyekiti wa kisiwa kile, na alikuwa ni kutokea Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna baadhi ya wapinzani ambao walikuwa wanapambana naye wa Chadema, wao walikuwa ni katika vyama vingine. Basi waliwachukua vijana wale wa viongozi wa Chadema walikuwa wanataka madaraka kwa kupitia Chadema, wakawachukua vijana wengine wakawa wanaimba nao, wanawaimbia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaimba nyimbo za kuwapamba wale viongozi, oh sijui nini nini, kumsifia yule ambaye tayari yuko kwenye utaratibu wa kugombea kabla ya uchaguzi haujafika, siku ya kuchagua. Basi nakumbuka alikuwa anapambana mwenyekiti ni John Magasi na Deusi. Baba mmoja alikuwa ni tajiri sana wa mitumbwi, ilikuwa imeandikwa Anaconda. Alikuwa anaishi katika kisiwa cha Kanyara pale Sengerema, pembeni mwa maji ya Victoria kule. Basi ni wakati tunaendelea pale, nikawa nimejaribu kuzungumza na yule kiongozi. Tulikuwa tunaongelea karibu sana. Na kweli namshukuru Mungu kwamba nilikuwa ni mtu ambaye najisogeza karibu sana na uongozi. Yule katika kuongea tukajikuta tumekubaliana na yule mwenyekiti. Akaniuliza kama ningepata kijana ambaye anaweza kuimba nyimbo za kunisifia hata na mimi na nini, ingekuwa ni vizuri sana. Nikamwambia yule kiongozi naweza. Ndugu mtangazaji, ni kituko. Mimi ni mchungaji sasa, ila sasa si rasmi mchungaji, yani nakuwa kama vile na sijawa rasmi kama hivi nilivyo leo. Basi yule kiongozi akasema utaweza? Akamwambia nitaweza. Basi hebu tufanye namna nikupeleke studio. Kuna studio moja ilikuwa ni ya, kama sijakosea vizuri, yule mtu alikuwa anaitwa kama Yohana kama sikosei. Alikuwa na studio yake pale Kanyala. Unaona? Alikuwa anavuma sana na alikuwa anawarekodi vijana wengi sana. Akaniambia sasa utaimba wimbo gani? Ndugu mtangazaji na mfuatiliaji wa simulizi hii. Nilikuwepo na wimbo mmoja nilikuwa nimeuandaa mpaka sasa, labda tu kwa kuwa sijawepo nao hapa, nafikiri kwenye daftari zangu upo. Nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa nasema kwamba tumpambe Yesu, tumpe sifa za kweli, tumpambe Yesu, tumpe sifa za kweli. Ule wimbo nilijitungia mimi, lakini sasa siwezi kuendelea sana maana ni siku nyingi sijaweza kupitia kwenye akili yangu. Basi baada ya kukubaliana na huyu mtu akaniuliza utaniimbia wimbo gani? Nikaubadilisha ule wimbo. Angalia shetani alivyo na mambo ya ajabu. Baada ya kuandika tumpambe Yesu, tumpe sifa za kweli, nikamwimbia huyu kiongozi John Magasi. Hiki si kitungi kipo, na wanaosikiliza shuhuda hii hususan mkoa wa Mwanza, mazingira ya wilaya ya Sengerema, mtanielewa kabisa vizuri. Na kupitia shuhuda hii kuna hatua moja naamini Mungu anaenda kukuweka wewe unayekata tamaa, wewe ambaye unaona hapa ulipo ndipo sasa kwamba kumekwisha kabisa. Wapo tuliopitia majaribu mpaka sasa leo tunamtumikia Mungu ni katika shuhuda za hakika, katika kumshukuru Mungu katika matendo yake. Basi akanichukua akanipa fedha, nikaenda studio, nikaenda kuimba wimbo mmoja. Baada ya kusema tumpambe Yesu, tumpe sifa za kweli, basi nikamwambia tumpambe Magashi, tumpe kula za kweli, tumpambe Magashi, tumpe kula za kweli, ni kiongozi mwenye hekima na yani vitu kama vile pale. Basi siwezi kukumbuka sana, siku nyingi zimepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Magashi haya yote anayajua, na kina nani Mhenga hawa, Hasani Mhenga ni viongozi ambao alikuwa ni katibu, John Mwanga alikuwa ni katibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi hicho chote niko na huyu mpenzi sasa, yani ninaenda kanisani, ninaimba hizo nyimbo na bado ninazini. Lakini kanisani ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi inafikia siku ya siku mimi na huyu mwenzangu ambaye sasa ni Elizabeth mpenzi wangu tunashindana kwa kitu kimoja tu. Anapenda sana pombe na anapenda sana kulewa. Na ninapomwona mtu anakunywa ile pombe, mimi nakumbuka kipindi kile nachukuliwa na yule fisi pale baani. Huwa yani ninapokumbuka hivyo huwa inanivuruga sana. Kwa kweli sikutokea kuipenda kabisa pombe. Kuanzia hapo nilikuwa sipendi sana pombe. Basi analewa. Sasa siku zingine ukienda kulewa unamkuta bana amekana wa baba. Ya kwa kuwa ni mfanyabiashara, yani sisi tunaita walanguzi, na maana walanguzi kule kwamba ni wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa wale. Analewa na wale walanguzi wenzie.
Unajua ndege wawili hawawezi kuruka anga moja bila kupatana. Na yeye sasa alikuwa na wale wafanyabiashara wengine. Kana kwamba mpaka ikafikia sehemu nikawa nahofia kwamba labda pengine haya mambo anayonifanyia mimi kweli, iwe kuvaa, iwe kuoga, iwe kula, alikuwa ananihudumia yule mama kabisa. Alikuwa anahudumia vizuri sana. Hata anapochukua mzigo wake kwamba anasafirisha kupeleka Shinyanga, alipenda sana kupeleka Shinyanga mali zake. Anavyoondoka ananiachia matumizi. Hii hapa itakusaidia mpenzi wangu na nini. Yaani ndio tukaisikia hivyo kwa stage hiyo. Basi siku moja ninakwenda kuonyeshwa mazingira kwamba anakunywa na wale wafanyabiashara wakubwa, wanacheka. Ndugu mtangazaji, unajua ulevi ule. Wanashikana mapozi ambayo lazima mimi nikaumia sana. Nilimfuata pale kwenye ile meza. Ukweli nilitaka kufanya kama fujo, nilimpiga kofi moja. Kwa sababu kisiwa kizima kilijua mimi ninaishi naye, maana sio wa siku moja, ni kama miezi kadhaa sasa tuko naye. Basi wale watu wakaingilia pale wakanishikilia. Lile tendo la kumpiga yule mama alichukia sana.
Kwa sababu ya heshima yake
Sana. Kwanza kwa heshima yake, ni mfanyabiashara.
anakuzidi hela.
Halafu ananizidi pesa. Kila kitu katika mwili kila kitu ananizidi. Alichukia sana. Eliza alichukia sana. Basi nilivyotoka pale nikaondoka, siku hiyo akaja kulala mle ndani, yani hakuna maelewano. Kweli alilala kwenye chumba chetu tulichokuwa tunaijifadhi, lakini hakuna maelewano. Nikajaribu sana kushuka chini kumbembeleza, hataki. Na kuna pambazuka siku ya kesho yake, yule mama anabeba vitu vyake. Yaani sasa anaenda kwa yule dada ambaye yule dada katika kumsimulia habari zangu ndo alinifanya kunisogeza kwa huyu dada Elizabeth. Anahamia kule. Yule dada anajaribu kumsina nini, hataki. Yes, kulikuwepo na mama mmoja fulani ambaye yule aliyenikutanisha na Elizabeth, yeye alikuwa akimuita shangazi, alikuwa anaitwa Mama Mwamvu. Na shukuru Mungu ananiletea jina lile. Alikuwa anaitwa Mama Mwamvu. Alikuwa na mgahawa fulani, alikuwa na hoteli jirani sana na ukumbi wa Magashi Hasani, wa Hasani Mwenga. Kwa Hasani Mwenga nilifanya kidogo wakati ninahudumiwa na huyu mama Elizabeth, bado nilikuwa najishughulisha na ukumbi ule. Nilikuwa najaribu, nilikuwa mtangazaji naweza kusimulia picha mpaka ukatikisa vichwa. Yaani ukasema hapa ni kweli. Ninaweza kusikia Kihindi, kutafasiri Kihindi, Kichina, mtu ambaye nimekomea la saba. Kitu ambacho nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba ufahamu ulikuwa unatoka wapi. Basi inatokea mimi sasa na Elizabeth tunatengana. Tunatengana kimahusiano, sasa hatupo, yeye yuko kwa mpango wake na mimi kimpango wake. Navurugwa akili. Hata kupenda kanisa sasa tena basi. Sipendi kabisa.
Hivi ulikuwa unadhani ni nini wanawake wakikuacha unachanganyikiwa?
Mtangazaji, kitu ambacho kilikuwa mpaka hata leo ni sielewi, lakini baadaye nimekuja kuelewa baada ya kuzama zaidi kwa Mungu. Kwa nini watu walivyokuwa kina mama wakisogeleana na mimi wakiniacha nachanganyikiwa sana, ni nini? Ndipo ni kuna msemo mmoja katika maandiko matakatifu unasema kwamba shetani huwa anaangalia sana. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa sijajua hii habari ya Biblia. Ila nilikuwa nimeshaanza kuelewa kwamba shetani huangalia sana tamanio la mtu au hitaji linakuwa ni kama mlango kuweza kumpata kwa wepesi yule mtu, na anaweza kutumia kiwepesi zaidi kusogeza kwa mtu kitu kile, ili kusudi uone kwamba kile kitu umekipata kwa bahati au katika namna fulani, ndipo shetani aweze kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliona kwa sababu tamanio langu sana, na toka alivyoniacha huyu Siwema, na nikawa tamani sana, nimeshuhudia kuwa mtumishi, nikawa tamani sana kumtumikia Mungu nikiwe na mke. Na asilimia kadhaa, ndugu mtangazaji, kwa swali lako vizuri sana kwamba baada ya kusikia Siwema, nani Elizabeth, huyu ambaye niko kwenye kisiwa naye cha Gembare, baada ya kumsikia ni Elizabeth, nikatekwa na lile andiko la kitabu cha Zakaria. Zakaria alikuwa na mke wake Elizabeth. Mpaka mambo mengine ya kitumishi yanafanyika pale, Zakaria kwa nani? Na Elizabeth. Na huyu nilivyokuja kusikia ni Elizabeth, hakika nilioza sasa, niseme nilikufa nikaoza pale. Ili kwamba mimi sasa niwe ni Zakaria, japo maarufu wananiita Chililo. Mimi ni Zakaria. Sasa niwe na Zakaria na Elizabeth itapendeza sana. Hasa alivyokuja kunikataa, maono yangu na mafunuo yangu yakaharibika kabisa, nikapoteza mwelekeo.
Kanisani ukaacha kwenda.
Kanisani ninaenda sasa, ninaenda tu kama vile kujaza watu. Mungu haangalii wingi wa watu kuingia kanisani. Naomba mnisikilize vizuri. Anaangalia moyo wa mtu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anaangalia wanaomwabudu katika roho na kweli, wanaomuomba Mungu katika roho na kweli. Si kuangalia wingi. Asikutishe mtu anayeingia kanisani sana na sadaka anatoa, pengine mahusiano yake na Mungu nikawa ni sifuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Sasa nimetabiriwa kwa mchungaji, Nimeambiwa na watumishi wengi, na haya ambayo nimekusimulia kipindi kilichopita nyuma, Mungu amenitendea, lakini bado mimi siko sawasawa na Mungu, na ni kupitia wanawake. Ndugu mtangazaji, naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba wanaume tulio wengi au walio wengi wanatekwa sana na wanawake, wanatekwa sana na wanawake. Tuangalie, usiseme kwamba huyu anatunga tu ili ushuhuda wake uwe na nguvu. Tuangalie kwa mnaziri wa Mungu katika kitabu cha Waamuzi, tunajifunza nini kupitia mtumishi wa Mungu Samsoni? Samsoni aliumbwa kabisa kwa kazi maalum ya Mungu, lakini alikuja kutekwa katika tamanio lake kwa mwanamke. Na naamini naweza si rasmi sana, naweza nikaelezea kwamba kwa hiyo wanaume wengi huwa yaani huwa hatuna nguvu. Huwa hatuna nguvu kwa wanawake. Huwa hatuna nguvu za. Angalia historia ya Samsoni.
Tusipokuwa na Roho Mtakatifu.
Unaona? Lakini nisisemi hivyo kwamba huwa hatuna nguvu sana kwa wanawake. Hatuna nguvu pale tunapokuwa hatuna uwepo au mahusiano na Mungu. Ile unapokuwa na mahusiano na Mungu unakuwa na nguvu, maana unatambua nafasi yako na mwanamke anatambua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mimi jinsi ambavyo baada ya kumpata huyu katika wokovu, mpenzi wangu, mke wangu na kupenda sana, Rachel Raheli, na huyu mama aliamua kujizabiu kwangu. Mimi naitwa, yeye alikuwa anaitwa Raheli, ambaye ndio naishi naye sasa, na nimemshukuru Mungu nimepata watoto watatu nikiwa na yule mama, na nimefunga naye ndoa takatifu na alama ndo kama hizi mnavyoona, watu ambao mnataka alama kama kina Tomaso. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Raheli Mtenda William. Raheli William Mtenda. Lakini alivyosema akasema mimi nitakubali tu kuitwa jamani niwe naitwa Raheli Zakaria Petro Chililo. Yaani akajizabiu kama mimi ndio mtoto wake. Lakini haya ndio kidunia inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana mama Amini, mke wangu huyu ambaye tayari bado tuko naye mpaka sasa ni kama miaka 4 5 ambao toka tumefunga ndoa, tunaishi kwa amani. Japo mafarakano na matatizo hayakosekani. Unajua kwenye moto ndipo kwenye mzoga ndipo kwenye nzi wengi au kwenye wadudu wengi. Wanafuata nini? Wanataka kila watu wapate haki yao. Tunaishi naye katika mtaa wa Kijenge hapo Mwanama Arusha hii. Mpaka nakutana na nyinyi watangazaji, kwa kweli ni neema. Yule mama mpaka unavyoniona anaendelea kunihifadhi. Lakini pia nisisahau kwamba changamoto zote hizi nimezipata, ndugu mtangazaji, ajabu kwamba sikuwahi kukonda. Yaani ajali hii ya pili nimepitia magumu sana, yani hata kula kwangu na nini, lakini sikuwahi kukonda. Nazidi, yani ukiambiwa kabisa huyu mtu anapitia changamoto hizi huwezi kuamini. Yani utukufu wa Mungu bado umezidi kunihifadhi mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi hivi. Ukweli tu ni kwamba nimekunywa tu chai lakini sijala chochote. Lakini yani maisha niko, yani najiona nina amani, lakini kwa kuwa ninaye yule ambaye ndiye mwezesha wa chote. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko kwenye ile changamoto ya maisha ya mimi na Elizabeth. Uvurugano sasa umetokea. Nyimbo zile ambazo nilikuwa nimeenda kurekodi kwa Mheshimiwa John Magashi sasa hata sizikumbuki, mpaka ninavyozungumza sikumbuki, hata sijui ziko wapi. Basi nikaamua kuhama kwenye kile kisiwa cha Zilagula. Nikahamia sehemu moja inaitwa Nyehunge. Nyehunge ninakutana na rafiki yangu moja anaitwa Richard. Richard ni mtu ambaye tumekutana naye katika mazingira ambayo sio rafiki. Kwa sababu kipindi cha hapa katikati, kama nilivyokuambia kwamba kuna mahusiano ya mimi na wanawake ambayo yalikuwa yananiingiza kwenye shida sana. Kuna mwanamke mmoja kipindi hapa sikuweza kumzungumzia tu kwa sababu hakuwa na nguvu sana fulani. Niliwahi kuwa naye mahusiano. Lakini hapa sasa anakuja kuingia kwa sababu ninakutana na ndugu wa huyo Richard. Richard alifahamiana na huyu mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye mahusiano tena mwingine tofauti na Eliza wala Siwema wala huyu ambaye ameniingiza kwenye changamoto hii, ndugu mtangazaji. Basi wakati nikiwa nakutana na huyu mtu nikamsimulia jinsi kwamba Gembale bana, mimi nimeishi kule, mambo yamekuwa ni magumu sasa. Mimi nimeona niondoke tu, bora nihamie tu tena nitafute ramani nyingine hapa Nyehunge. Amini kijiji, amini ni sasa hivi ni wilaya ya Nyehunge ninavyosikia kwa kina Shigongo kule na nini, mazingira yale. Basi
Shigongo kule ni Buchosa.
ila ni Buchosa, ni Buchosa, ni Nyehunge yote ile, ni Buchosa, ni Nyehunge ile.
Ah, ni Nyehunge yote. Ah, okay.
Kwa sababu wakati napata ajali ile ya kwanza, wakati wananidumbukiza kwenye daraja pale, ni karibu sana na anapozaliwa kiongozi na mheshimiwa nimetoka kumtoka sasa hivi tu jina lake linapotea kwa sababu Eric Shigongo.
Eric Shigongo.
Eric Shigongo ndo amezaliwa amini kijiji kile. Bupando Mbela pale. Ubarikiwe sana kiongozi wangu Eric Shigongo. Nimekufuatilia sana na nimekuwepo Dar es Salaam kwa kipindi fulani, lakini sikupata tu nafasi ya kuongea na wewe. Na nilikuwa nakutafuta kwa sababu ya haya, lakini kumbe haukuwa ni mpango wa Mungu. Leo Mungu amenitafutia njia nyingine kabisa. Barikiwa kiongozi wangu. Nakupenda sana baba. Najua mpaka nyumbani. Basi wakati nimekutana na huyu bwana Richard katika kuzungumza, akaniambia sasa hili nikusaidieje? Lakini ili nikusaidie sasa, wakati unatafuta nafasi zingine ili upate kazi, mimi na pikipiki yangu hapa, na hii pikipiki huwa naitumia tu katika masuala yangu. Basi kama itawezekana, basi chukua hii pikipiki huwa unajitafutia riziki ndogo ndogo. Yaani niichukue ile pikipiki sasa niwe tena boda boda. Naichukua kweli ile pikipiki yake huyu bwana Richard yuko pale Nyehunge, ubarikiwe sana baba. Amenihifadhi kwa siku kadhaa. Ninaanza tena boda boda. Natoka kisiwani sasa Gembale, mawazo ya kisiwani tena mimi sitaki. Naanza boda boda, boda boda. Badala ya kuishi Nyehunge, ninarudisha mahusiano Mbugani. Kwenyeji unajua ulikozoea umezoea tu. Nilikuwa nafanya kazi Nyehunge, amini Mbugani pale, pikipiki mwenye pikipiki yuko Nyehunge. Kuna umbali kidogo. Lakini alitokea kuniamini tu, mtu asiyenijua. Yaani nimepata tu kibali chake cha kuniamini. Umaarufu niliokuwa nao katika mazingira yale. Nikaendelea na pikipiki hiyo, pikipiki hiyo, pikipiki hiyo, pikipiki hiyo. Wakati nikiwa naendelea pikipiki hiyo, nakumbuka nikiwa nimefika mazingira ya nilikuwa natokea Nyakalilo. Nimefika mazingira ya Nyambeba, kijiji kinaitwa Nyambeba. Nyambeba ndipo nakuja Mbugani. Ndugu mtangazaji, nikiwa kwenye kona fulani hivi, kwa uhalisia tunaikumbuka kuielezea, lakini jina nilikuwa nikilifahamu, sasa silifahamu, ila ni maeneo ya Nyambeba. Mtangazaji, nikajikuta nimegongwa na pikipiki kwa nyuma. Mimi niliona ni pikipiki. Mimi niliona ni pikipiki ikanigonga kwa nyuma. Nikaenda nikaanguka chini. Na ushuhuda kabisa kwamba ikaniachia alama. Ndugu unayekwenda kurusha ushuhuda huu, naweza nikakuonyesha tukio hili. Japo kwa sasa ni kwa mbali sana. No, sio mguu huu. Nafikiri
Cameraman, cameraman.
kamera sasa ndugu yangu unaweza ukanielezea. Alama imekwisha. Yes, iko kwa style. Ngoja nikae kwa style hii uweze kuielewa vizuri, watu wapate kuielewa vizuri. Unaiona alama hii? Hii alama hii sijazaliwa nayo. Baada ya kugongwa na ile pikipiki ilinipeleka mpaka mtaloni, nikadondoka, ikanichoma hii nyama yote hii. Niliteseka sana. Yaani angalia, angalia.
Same.
Niliungua kutokea hapa mpaka huku.
Ah.
Yaani nyama yote hii sasa hii nyama ya hapa alafu kidonda cha kwenye nyama ni hatari, ni hatari sana. Ni hatari sana.
Sana sana.
Basi nikiwa naendelea na ule udereva toyo sasa ambao ni bodaboda kwa sasa tunaita. Basi nikawa nimeenda kuuguza kile kidonda, nikapambana, nikapambana, pikipiki ikarudi kwa mwenye. Yaani natoka kwenye kutibu hii hali, sina hamu ya pikipiki tena. Sitaki tena pikipiki. Maana wakati najitibu nakumbuka ilinidumbukiza darajani. Japo ni sio pikipiki iliyonifanya kule, ile ni action ya pikipiki iliyofanyika pale. Nikasema lakini haya maisha gani? Sasa bado nimeokoka na haya yananitokea. Nikawa na ile chembe chembe ya kumwazia sana Mungu. Mungu, mimi nimekutana na matatizo ya moyo. Hizi ni faraga. Ndipo baadaye nimekuja nikatambua ile andiko linalosema kwamba unapotaka kusali ingia wewe mwenyewe katika chumba chako cha sirini. Usali na umuombe baba yako, umueleze matatizo yako. Wakati mwingine nilikuwa nachukulia kawaida. Nikawa naingia katika kuzungumza na Mungu. Sasa namwambia Mungu, lakini mimi sielewi. Kila ninapojaribu kupambana, lengo langu nataka maisha mazuri. Angalia familia yangu nimeitesa sana, inatakiwa niifanyie kitu angalau niipatie maisha mazuri, lakini imekuwa inaongoza mimi kunihudumia tu Mungu. Lakini kila ninapopata hatua ya kufanya kitu napata matatizo. Tatizo ni nini? Ninazungumza mimi na Mungu sasa, yani kama ni vile kichaa nazungumza vile. Basi napona hapa, nikakabidhi pikipiki. Nikiwa Nyehunge nimekabidhi pikipiki, nakutana na mtu mmoja katika mazingira yale ya sitaki pikipiki sasa, niko kwa yule bwana Richard pale Nyehunge. Kipindi cha nyuma sana, katika kipindi cha kupata mpaka na ajali kule ambako nilikutana yule msanii ya leo kali. Niliwahi kuwa na mahusiano kipindi cha nyuma zaidi, nikiwa kabla sijapata ajali na matukio haya hayajatokea. Kuna dada mmoja anaitwa Esther. Esther niliwahi kuwa naye mahusiano kipindi hicho. Kwa sababu ni muda mrefu. Haya sasa kiundani zaidi ni kufukunyua sana ikuje kuyaweka sawa. Ila nitamzungumzia tu kwa haraka haraka. Baadaye kama wewe unanifuatia utataka kujua, nitakusimulia ilikuwaje kwa dada yule. Dada huyu tuliwahi kuwa naye mahusiano.
Lakini alivyokuja kusikia nimepata ajali, akaambiwa nimekufa, yeye hakupata kuelewa kabisa kwamba nilishapona, nimerudi. Anashangaa kipindi hicho sasa ananiona Nyehunge, ni muda umepita, ni miaka takribani miwili sasa ambayo imepita. Anashangaa kuniona. Ananiita. Yaani ananiita kama kubahatisha kwenye kona moja pale Nyehunge. Nilikuwa naelekea kwa huyu kwenye nyumba ya nilipokuwa naishi sasa kwa huyu bwana Richard. Ananiita Chililo. Chililo. Nikageuka. Ananiuliza ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Kabisa. Nikamwambia ndio, hata siamini. Kumbe miaka yote matukio yote ndio simulia kipindi cha nyuma yametokea, yeye alichukuliaga tu ile siku ya kwanza ile ya kwamba nimekufa. Akajua hiyo basi akaamini nimekufa kabisa, sintoweza kuonekana tena. Aliniomba, akaniambia samahani, hebu naomba twende nyumbani. Tukaenda nyumbani kwake. Tukafika pale nikamsimulia kila kitu kilichotokea na nini na nini na nini kila kitu. Ananiuliza unanikumbuka mimi? Na mimi sikukumbuki. Mtangazaji, na mimi sikukumbuki. Ni ngumu sana kwa mwanamke, lakini ilibidi yule mwanamke aniambie. Tumekutana mimi na wewe katika kisiwa cha Yozu. Na mimi nimekuwa na mahusiano na wewe kabisa, wewe ulikuwa ni mpenzi wangu. Na katika mahusiano yetu wakati unakuja kupata ajali umepoteza, yani nakuja kuambia umepoteza maisha, nilikuwa na ujauzito wako. Yani alikuwa na mimba yangu. Nikashangaa, ni anachoniambia sielewi kabisa. Nina mtoto, lakini baada ya kusikia kwamba umekufa na tulikutania visiwani, kwenu siupajui, ndugu zako siwajui. Mtoto huyu nikaamua kumpa baba mwingine.
Oh.
Unasikiliza ndugu mtangazaji unaofuatilia kipindi hiki? Ananiambia, na kwa nini alikuja kwa muda ule tuliokutana naye? Ambia nilimpa baba mwingine. Yani aliona kwamba hakuna namna ya ile jinsi ya kumlea mtoto wangu. Hata na mimi kabisa sasa, kwa nini usingefuatilia hata tu kufuata ndugu? Mimi najulikana sana, ungefuatilia kujua ndugu zangu, mtoto wangu usingemgawa. Amba mimi nilimgawa. Umemgawa sehemu gani? Anaambia nimempa baba mmoja ambaye naye alikuwepo pale pale kisiwani Yozu. Wakati tulikuwa na mahusiano na wewe, na yeye alikuwa ananitakataka sana, basi ikabidi tu nimuuzie ile mimba bila yeye kujua. Na alimchukua mtoto akampeleka sehemu moja inaitwa Kome Kisiwani. Ni kisiwani, yani ni kisiwani tu kwa mazingira ya kule Buchosa. Basi tukaendelea kuishi. Basi wakati tunasimulia tukiwa siku ile tumekutana, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mahali hapa kupitia Promover TV kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda katika maisha yangu. Na nikikukumbusha kwamba Mungu yule yule aliyewatendea watumishi wa Mungu wa kale, aliyewaandaa watumishi wa kale, hata leo anaweza kuwaandaa. Usifikiri ishara ya miujiza. Watumishi wengi katika TV mbalimbali tunaona watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, mapaka mapanya yanakufa. Unafikiri ni miujiza au ni uongo? Hapana. Mimi haya yote ninayosimulia, kama umenifuatilia vizuri kabisa kuanzia mwanzo nilipoanza kusimulia ushuhuda huu, utakuwa kitu kimoja umekielewa. Na leo niko na amani, niko na afya, japo tu tatizo moja kwamba ni miaka kadhaa takribani 8 sijarudi Mwanza. Mpaka sasa ninavyozungumza sijarudi Mwanza takribani miaka 8. Najua hata nyumbani mnaweza mkawa mnanifuatilia. Ninawakumbuka sana, lakini namna ya kufika siwezi kufika.
Ila unawasiliana nao? Unawasiliana,
Ndio mtangazaji, kuwasiliana na wasiliana nao.
mawasiliano yapo. Okay.
Simu napiga na nini, na wakati mwingine mama yangu, wadogo zangu wananiomba pengine kuwasaidia chochote. Ni kweli sasa hivi unaweza kujiuliza maswali. Nashukuru kwa hili Mungu ananikumbusha. Mtangazaji, wanaweza wakaniona kwenye TV hivi wakafikiri kwamba huyu mtu yuko vizuri sana, angalia amevaa suti na nini, wakafikiri na maisha mazuri sana. Nina maisha mazuri kwa sababu ninaye Kristo. Nina maisha mazuri kwa sababu Mungu amenifunika wingu lake. Ni kweli mimi siwezi kulala njaa. Siwezi kulala njaa. Ninakula na ninaishi katika nyumba ya kupanga ya kawaida tu. Ndugu zangu nawatumia salamu. Si kwamba nina fedha, lakini naamini Mungu ambaye amenihifadhi siku moja atanishangaza na nyinyi mtaishi maisha mazuri. Huu tu nimeweka tu msingi kizuri kwa ajili ya ndugu zangu.
Amen. Na umezungumzia kwamba huwezi kurudi Mwanza.
Sijapata fedha bado.
Kuna mazingira gani ambayo yanakuzuia kurudi?
Hapana ndugu mtangazaji, nimesemea tu kwa sababu siwezi kurudi Mwanza. Kwa kweli nimefungwa kifungo ambacho siwezi kujua ni lini. Na right, kama ningelirudi kwa haraka Mwanza, pengine hata nyinyi nisingekutana na nyinyi. Yaani nimekuwa kwamba nikijitahidi sana kutafuta nauli nirudi Mwanza, sifanikishi. Kweli maisha nayo yaishi hapa Arusha ni maisha ambayo ni ya kawaida sana, kawaida sana. Ninakula kwa kupewa zawadi, sadaka, mchungaji nimebarikiwa. Yaani ndio style ninayoishi. Kumweleza mtu ni ngumu sana kunielewa. Mtangazaji, kumwelewa mtu ni ngumu sana, lakini haya ndio maisha nayoyaishi.
Na leo kupitia Promover TV naomba niyaweke bayana na TV mbalimbali, na nawaombea sana ndugu zangu waweze kuyaona. Ni kweli ninaishi kwa sababu kwamba mimi natambulika ni mchungaji, na utakuja kunielewa ni kwa nini kuja kuwa mchungaji. Ni mchungaji wa kujiita, kwa sababu kuna wachungaji wa kujiita. Kupitia ushuhuda utaelewa kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, lakini pia hata kielimu ya uchungaji na nini, kuna shule nimesoma, nimesoma ili mpaka nakuja kuwa na ujasiri huu pia. Basi baada ya kufika kwa yule dada na kumsimulia hayo yote, akanigusia mambo mengi sana. Hivyo nilikuwa nakupenda sana, yani wewe ndio ulikuwa wa kwangu, yani nilivyokuja tu kusikia hivyo ndio maana nikaamua tu kwenda kwa yule mtu. Basi mimi naomba unisamehe sana, nilikuwa najua mimi umekufa wewe. Ndugu mtangazaji, ni ngumu sana kuweza kuikwepa, na nimetoka kwa Elizabeth kwa kutokuelewana, halafu nimekuja, kwa nini nimekimbilia kijiji hiki? Kwa nini nimekimbilia Nyehunge nisenge sehemu nyingine? Na ni kwa nini nimekutana na huyu mtu? Mtangazaji, nikajua kabisa huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Nikasema huyu ni Mungu.
Lakini kumbe ulikuwa unajidanganya.
Kumbe mimi najidanganya, sema huyu ni Mungu, mimi nikasema huyu ni Mungu huyu. Basi yule mtu akapika chakula sikio kweli tukala. Sasa unajua tena wapenzi ambao mimi kweli nilishiriki naye, niliendelea kuwa na mahusiano naye kwa kipindi kile pasipokuwa na kumbukumbu moja kwa moja direct. Anasema na mtoto wangu, sikumbuki vizuri, ila yeye ndo anayesema. Basi
Na we haukuwa na kumbukumbu yoyote kuhusu yeye,
mpaka leo ninakumbuka haya anayoyasema kwa kukumbushwa na yeye.
lakini haukuwahi kukumbuka.
Sikuwahi kukumbuka.
Lakini wakina Siwema unawakumbuka.
Kina Siwema nawakumbuka. Kina Siwema nawakumbuka vizuri kabisa. Lakini huyu sasa yani hata sikumbuki kwa sababu ilikuwa ni kabla ya kina Siwema. Yaani huyu anayemsemea Esther ilikuwa ni kabla ya kina Siwema.
Sasa kwa nini humkumbuki?
Sasa siwezi kujua ni nini ambacho sikuweza kumkumbuka. Basi tukaendelea kuishi.
Ama kwa sababu ya ule nini, ule umaarufu ulikufanya kuwa na vimada vimada wengi, ukashindwa kuwa na wengine na kumbukumbu nao.
Ndugu mtangazaji, naweza nikasema ndio, kwa sababu kama unanifuatilia huko mwanzoni nilikwambia hivi, kipindi nikiwa na huyu dada ambaye dada yake hakupenda niwe naye, nilikuwa sina msimamo wa wanawake.
Ya, nakumbuka. Pengine ndio hiyo imekupelekea huko.
Yaani katika kumkumbuka pengine imenipa ugumu kumkumbuka kwa staili hiyo.
Na mtoto, yani tangu hizo ishu zote mtoto umepata mmoja mpaka sasa.
Hapana.
Wakati wa huo wa ujana na nini
Wakati wa ujana hapana. Kuna watoto si chini ya watatu
ambao walikuwa wanakutafuta kukwambia.
kuniambia, na bado kuna mmoja ambaye tayari yeye nilimpokea kabisa, yuko naye anaishi kwa bibi yake pale, Desmond Zakaria Petro Chililo yuko pale. Yule aliletwa nyumbani.
Huyu aliyegawiwa,
Huyo yani yule ambaye aliyegawiwa sijamfuata mpaka leo. Mpaka hivi ninavyozungumza sijamfuata.
unasubiri mpaka aje ajitambue.
Basi kadri ya Mungu mwenyewe mlango wake atakuja kufungua kumfuatilia, nitamfuatilia. Yule baba atanielewa au hatanielewa mimi sijui. Maana alikabidhiwa toka mimba.
Mama yake hajawahi kufanya jitihada yoyote.
Mama yake nafikiri labda kama ni sasa siwezi kumzungumzia sana, labda alikuwa anamwambia, na tuendelee tu mtangazaji utanielewa. Yule mama baada ya kukutana naye pale Nyehunge 2016 sasa 2016 miaka imesogea pale. Wakati nakutana naye na tunaanza mahusiano, kulikuja kuwa na nguvu sana ya kuhitaji kumfuatilia mtoto. Kuna kitu kilitendeka siku chache baada ya kukutana naye pale Nyehunge, na ameniambia ile mahusiano niliishi naye kwa muda mchache sana pale Nyehunge. Ni kama siku, kama zikizidi sana ni siku tano. Zikizidi sana siku tano. Na ni kweli nililala ni kwake.
Ukiwa unakaa pale pale.
Yaani niko kwa rafiki yangu Richard.
Yaani ule muda ambao mmekutana, alivyokukaribisha nyumbani, ukapiga siku 5 pale kambi.
Ndio kwake. Sio tano kwake. Yaani nikao ninaenda kwa rafiki yangu Richard, ninakaa, alafu baadaye ninachipuka, yani ninachipuka msemo wa watu.
Okay. Lakini kambi ilikuwa ina siku 5 pale.
Kambi ni kwa Richard.
Kambi ilikuwa kwa Richard, lakini
Kwa Richard. Lakini michepuko sasa ya kuonana, unajua hamwezi kutokuonana na nini, kijiji ni kimoja, center moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hizi siku 5, 4, 5, unaona? Basi tulishiriki. Tendo tulishiriki. Ndani ya hizi siku 5 nikapokea simu. Nikapokea simu inayoniambia kwamba amenielewa. Yaani ni kama vile mtu anayeainisha kwamba nimewahi kuzungumza naye kwa simu. Na ni sauti ya mwanamke. Umeielewa? Ndio.
Kama uliwahi kumtongoza.
Hapana, sio kumtongoza. Alikuwa anazungumzia utaratibu wa kazi.
Na wakati huo mtangazaji, kumbuka kwamba toka nilivyotoka kisiwani mpaka napewa hii pikipiki na mpaka napata ajali tena nyingine, naamua kuachana na pikipiki, nilikuwa katika msongo wa kwamba kumwambia Mungu, naomba unipe sehemu sahihi ya kwenda kuishi. Maana sasa nataka na mimi nifanikiwe na maisha mazuri. Mungu nifanikishe, nikutanishe na watu sahihi. Ndio sasa ndani ya hizi siku chache za kukutana huyu mwanamke, napokea hiyo simu. Na ni kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta. Sijawahi hata kuwaza siku moja nitakwenda niishi Dar es Salaam au nitakwenda nikaishi Dar es Salaam. Sijawahi. Eti nimeongelea kuhusu kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda kuangalia mifugo zake ambazo ni kuku, kumsaidia kufuga kuku, hao kuku wa mayai. Nikamwambia mimi, nikataka kusema mimi hapana. Ila katika mazungumzo ya kabini kwamba usiogope. Japo unajua kipindi kile sasa tulikuwa kwa kukadirishwa kwamba Dar es Salaam kuna manyang'anyi, kuna majambazi, kuna mambo vitu hivi, yani walikuwa wanatujaza vitu vya ujinga ujinga vingi. Nilikuwa napaogopa sana Dar es Salaam, ndugu mtangazaji. Basi nilivyoongea naye yule mama akaniambia usiogope, tuliongea na wewe na nikakwambia na kutafutia nauli na sasa nimeipata nauli.
Lakini huna kumbukumbu kama
Sina kumbukumbu na sijui mpaka leo ninavyozungumza sijui. Nikajiuliza baadaye katika tafakari nasikia uwepo. Umeomba kukutanishwa na watu sahihi, usiogope.
sauti ina.
Sauti na niambie hivyo nisiogope. Nikakumbuka kipindi cha ajali niliambiwa nisipokee watu, nisiwapakie kwenye pikipiki, nikaipuuza. Nikasema lakini hii ina nguvu kweli. Yani sikuweza kuwa najitetea na sikumjibu yule mama. Nilichokifanya tu nikasema sawa, kama uko tayari hamna shida. Yule mama kwa sababu ya ile hofu yangu niliyokuwa nayo akafanya namna ya kutuma nauli, kweli fedha ikafika. Natakiwa niende Dar es Salaam, sipajui na sijawahi kufika, na ndoto ya kufika kule sina. Hii kwangu inakuwa kama ngumu fulani. Yule mdada ambaye alinikutanisha na Richard, ambako sasa Richard pale nilipokuwa kwa Richard nimekutana tena na huyu ambaye ni Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haya ninayaongea kabisa ni uchafu na mambo mengi ambayo niliyafanya ili upate kunielewa kwamba Mungu haangalii mazingira unayopitia ila anaangalia kusudi lake. Basi ndugu mtangazaji, nikawa nimepokea ile simu, nikawa nimemwambia Siwema, nani Esther. Nikawa nimemwambia, nikamsimulia. Lakini ajabu, siku ya tarehe 4 niliyokuwa yani siku ya 4 nilikuwa nimepumzika na Esther, nikamwambia kesho naondoka. Uhakika wa kwenda Dar es Salaam sasa ninao, naondoka. Usiku nimelala, ninaambiwa usiondoke. Ni sauti kabisa nisikia, nisiondoke bila kumpeleka hospitali kumchunguza huyu ambaye ndiye Esther. Sasa ni siku chache sana, 4 5 hivi. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba kwa nini ninaambiwa nikampime vipimo vya tumbo, kuna nini? Nikachukulia tu kawaida kwamba ngoja tu niende nikapime. Nikamwambia yule, mimi naondoka. Lakini naondoka nikijua kwamba nina mke wangu huku. Tukumbukane kwa simu, tutawasiliana. Na ninaomba mpenzi wangu, unajua bana, mambo kama haya tuliyofanya hapa hatuwezi kuyaamini sana. Na sijamwambia, nimeambiwa sauti. Ninaomba twende tukachunguze kwanza, niamini kabisa kwamba nikuacha salama, ili kusudi utakapokuja nikikuta unaniambia una mimba yangu, tutakorofishana hapa. Lakini pia nisije nikaje nikakuta umeshaharibia, yani nikamjenga katika mazingira fulani ili tu akubali kwenda. Akasema hamna shida. Kwa unachotaka ni nini? Nikamwambia mimi nachotaka kikubwa kwamba nataka nichukue kipimo kimoja tu, mambo ya ukimwi sio nini sitaki. Nataka kipimo cha mimba tu. Nataka nijue hizi siku chache tulizokaa hapa. Ah, basi sawa. Tukaondoka mimi na yeye mpaka kwa dokta mmoja anaitwa Dr. Mbuga. Tukaondoka mimi na Esther mpaka kwa bwana mmoja ambaye ni daktari anaitwa Dr. Mbuga. Mpaka leo Dr. Mbuga nina mawasiliano naye na huwa tunawasiliana naye. Na kupitia kile kipimo alichofanya yeye, alivyopima kwa Esther, akabaini Esther ana ujauzito. Anasema ana ujauzito mchanga ambao ni yani kama una miezi, yani ulikuwa hujamaliza mwezi, yani ni mchache. Sasa daktari ndo kama angelikuwa hapa angeweza kutufafanua kwamba ilikuwa ni kwa mazingira gani. Kitaalamu zaidi huko siwezi kuingia sana. Da, anaonekana na mimba. Alilia Esther. Anasema inakuwaje sasa mimi tayari na mimba naona ondoka? Nikamwambia mawasiliano si yapo na dokta huyu hapa, matatizo mengine atakokuwa nakusumbua, dokta huyu utakuwa unafika na unamaliza.
Kwa hiyo hiyo mimba kiuhalisia ni yako sasa.
Ni kwa uhalisia kabisa mazingira yalivyozungumzwa ni kweli kwamba ile mimba ni ya kwangu. Ni ya kwangu kabisa.
Mimi sasa kwa kuwa nilikuwa na taratibu za kuondoka kwenda Dar es Salaam, nikatoka Nyehunge, nikafika nyumbani Sengerema, nikajiandaa. Yaani ni siku niliyofika nikalala, kesho yake nikapanda basi kuja Mwanza mjini, Mwanza mjini ndio nipate gari za kuja Dar es Salaam, za kuelekea Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, nimeendelea na maisha yangu, nikapokelewa na yule mama, ilikuwa ni nyakati za usiku. Na nafikiri hizi tarehe nilikuwa na daftari langu nimezinoti kabisa, tarehe fulani nimefika Dar es Salaam na nini. Nilikuwa naviandaa kwa ajili ya shuhuda kama hizi, siwezi kujua. Nimezikopi kabisa kwenye daftari, sijaja nalo tu hapa.
Hiyo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nimefika kwa mara ya kwanza Dar es Salaam saa fulani, siku fulani, nikapokelewaje, nikapelekwaje, nimeziandika. Basi nikafika, nikapokelewa, nikaenda nikalala siku moja Ubungo. Siku ya kwanza nilipokelewa tu ni jirani na Ubungo, yule aliyekuwa ananihitaji alikuwa na ndugu zake pale maeneo ya Ubungo. Nikalala pale Ubungo siku kama mbili, na siku ya tatu nikapelekwa Tegeta. Sijui ndo kwa mara ya kwanza napelekwa Tegeta. Basi nikafika pale Tegeta, nikapokelewa, nikapewa utaratibu wa kazi. Kazi, ndugu mtangazaji, ni ya kufuga kuku. Kuku wa kizungu, mtangazaji, usikie tu anafugwa. Ni zaidi ya mtoto. Wana utaratibu mwingi mpaka basi. Sasa kazi zile mimi nilikuwa sijawahi kuzifanya, kwangu ni kazi, sina uzoefu, naziona kama ni usumbufu kweli.
Huna uzoefu.
Chombo chao cha chakulia lazima kioshwe, kisafishwe, kiwekewe dawa, safisha banda lao, okota mayai, hawaruhusiwi kuishi kwenye giza. Na hiki ndicho kitu kilichonifanya kabisa ile kazi niache. Ulale usiku umetegesha umeme, ukikata ukawashe taa. Hizi chemli hizi unaenda yani wale taa ukizimika umeme watapiga kelele, hamtolala kwa amani. Wakipata mwanga wanatulia. Kuna wale vifaranga wengine wadogo wadogo, kuna jiko la wawashia, wanataka joto. Yani kwa kweli kwa siku chache niliona kama vile sasa hii kazi ni utumwa hii. Umeme ukikatika sasa kwamba umepumzika, nenda kule. Mchana kutwa wewe, yani masaa yako ni kupita pita bandani. Kwa kweli mimi hii ilionekana kwangu kama vile ni kazi ya adhabu. Nilifanya mwezi mmoja, japo niliona ni adhabu, nilifanya kazi moja. Kwa mwezi mmoja nilifanya hiyo kazi, mwezi mmoja. Nilijipa matumaini kwamba nifanye kazi mwezi mmoja, wanipe hela yangu, watakaponipa pesa, ilikuwa ni 100,000. Wanipe pesa yangu nifanyeje? Nirudi zangu Mwanza. Narudije sasa? Naiachaje sasa ile kazi? Nikasingizia ugonjwa. Kwa sababu tayari kwa hizi siku nilikuwa nimeshajaribu kukaa naye kumwelezea jinsi na nikamjaribu kumgusia hata hizi changamoto za ajali na nini mpaka mkono wangu. Afadhali sasa hivi ulikuwa unaweza kubeba, hata sasa hivi unabeba. Kipindi hicho ulikuwa huwezi kubeba kitu kizito sana. Kwa hiyo nilikuwa nawekea tahadhari, na ili niwekee tahadhari ili asionekane labda nilipigwa mwizi na nini, nilikuwa namsimulia mtu kwamba nilipata ajali hii kwa mazingira gani. Basi tukawa tunaendelea hivyo. Ili kusudi niweze kupata nafasi ya kuondoka wepesi kwa yule mama, nifanyeje? Nikamwambia aisee, kuna kitu nimekisahau Mwanza na inapaswa sana nikirudie. Kuna cheti nimekisahau Mwanza na mara nilipopaweka ni mimi tu. Yaani nikajenga mazingira tu ya uongo fulani hivi ili aweze kuniruhusu ule mwezi. Kazi tu ndio imenishinda ya kufuga wale kuku. Ili nimalize tu aniruhusu niondoke na nilipe fedha yangu. Akasema basi sawa. Akaniruhusu kwamba huu mwezi utaenda sasa, uende kwa haraka zaidi ili uweze kurudi kuendelea na nini na kazi. Nikasema sawa. Kipindi nikiwa katika mazingira ya dakika za mwisho, siku za mwisho, tarehe za mwisho kuondoka kule, akanipigia simu. Ali ni dada ambaye alinikutanisha na Richard Nyehunge, nilikochukua ile pikipiki ambayo tayari nilichoma huu mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema haya ndugu mfuatiliaji wa simulizi hii na ushuhuda huu ili nikujenge. Usione pale ulipo kwamba umechoka, usione kwamba pale ulipo, japo wengi katika sehemu hizi kwamba ninyi mnaopitia changamoto ngumu na hali ya kuwa mnamtumikia Mungu, na nawaambia na watia moyo kwamba endeleeni kumtumikia Mungu. Ni kweli ndiye Mungu amewaita, ila wakati wa kutenda yale ambayo amekusudia Mungu kwako yanaweza akawa pengine bado. Kama hivi mimi leo nimepitia changamoto nyingi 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 mpaka nakuja kukutana na Promover TV hawa, ni muda mrefu sana. Lakini kikubwa nachotaka nikiachilia hata kwa watumishi wa Mungu, uvumilivu, ustahimilifu na kutokukata tamaa. Lakini ndani yake mkiamini, mkiamini, na kikubwa kabisa msifadhaike.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, ila kwa kuwa tayari mmeshapata kwamba aliyekuita kwenye hiyo kazi kumtumikia ni Mungu, tulia.
Amen.
Nakwambia tulia. Kuna siku usioizani Mungu atakwenda kukushangaza.
Amen.
Kwa hiyo ukakutana na huyo dada ambaye alikukutanisha na Richard,
Basi dada nimemwacha Mwanza, akanipigia simu, nikamweleza changamoto zote na nikamwambia ukweli kwamba mimi narudi, mimi kazi hapana, ni utumwa sasa, silali, sina hata amani, kuosha, kuoshea vyombo.
akakupigia simu.
Na kitu kingine nisisahau kwamba katika nyumba hiyo kilichoniumiza sana moyo wangu, nilikuwa nina utaratibu wa kumuosha mara moja kwa mwezi mbwa, na huyo mbwa ni mbwa koko, hizi mbwa zetu hizi. Sasa ukiangalia mazingira niliyoishi Mwanza na ninavyowafahamu wale mbwa, na leo nawaosha tena kwenye beseni zuri na kuwapaka mafuta na kuwapulizia perfume, hiyo ndio ilinivuruga kabisa akili kabisa.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Si nilikuwa na kwenye ile nyumba sasa nilikuwa namaliza, nikimaliza kwamba kuku labda ametulia na nini, nilikuwa namuosha yule mbwa, namuosha, namsafisha, nampuliza perfume na nini. Na chakula nilichokuwa nampikia kwa kweli ilikuwa ni kizuri. Mama yule alikuwa na kuku wengi, nilikuwa naandaa chakula cha mbwa, kuku namwandaa na namtengeneza vizuri kwa ajili ya kula mbwa. Sio shida hiyo kula mbwa ile kuku, lakini shida ni kwamba namuosha mbwa, mimi namuosha mbwa. Yaani hilo ndio nilikuwa najiuliza kabisa mpaka machozi yanatoka. Namuosha mbwa. Sawa bwana.
Sawa.
Basi
Kwa siku ya leo tutaishia hapa. Tuishie hapa kwa ajili ya kumwosha mbwa na maandalizi ya kuondoka kurudi Mwanza.
eme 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 kuondoka kurudi Mwanza.
Tutaishia hapa kwa sababu ya ratiba nyingine ambazo tuko nazo, na nafikiri tena tutapata nafasi nyingine ya kuendelea kutokea hapa na kuendelea zaidi na zaidi, ambapo tutajua mambo mengi.
Eme amen amen amen.
Mtazamaji na msikilizaji, asante. Umeweza kusikiliza. Sasa mtumishi wa Mungu yupo Dar es Salaam Tegeta kwa ajili ya shughuli ya kazi yake mpya ambayo ameipata kwa ajili ya
Kulisha kuku,
kutunza wale kuku, kuwalisha. So unasikia tena kazi nyingine iliyomuudhi zaidi, kumuogesha mbwa koko.
mbwa koko, sio mbwa wa kizungu, mbwa koko.
Sio German Shepherd. Kwa hiyo yule ukoko ule ndio ukawa unaona kwa nini mbwa wa kawaida unamuosha. Haya, mambo mengi sana, na anamwandalia mbwa anakula kuku. Kuku anachinjwa kabisa fresh kabisa.
Kuku anachinjwa kuku, yani ndio mara ya kwanza. Na ni kweli mtangazaji, nisiseme tu uongo zambi pale. Na wakati mwingine kwa sababu yule kuku namwandaa mimi na namtengeneza, nampika, nampelekea mbwa.
Najua mbwa alikuwa anapata hasara fulani.
Hapana, kweli kuna kasara fulani, maana kwa kweli alikuwa nikimuona ameiva, unajua ile kile harufu na mimi nilikuwa napiga kidogo. Ukweli nilikuwa napiga kidogo.
Najua tu kuku hawezi kupita hivi hivi akapewa mbwa. Sawa, tutaendelea naye tena mtumishi wa Mungu na tutaendelea kumsikiliza mchungaji Chililo. Anayo mambo mengi sana. Unaweza ukakaa chini ukafikiria ukadhani kama ni simulizi.
Alisomaje?
Ama kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafikiria kwamba unahadithiwa kitu ambacho kinadhaniwa kama unavyoona movie na nini, lakini hii ni uhalisia, na bahati nzuri akikutajia anakutajia pia na evidence, ule ushahidi wa kutosha kwamba kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, ilikuwa mwaka fulani, ilikuwa hivi, mazingira yalikuwaje, na ukienda kuulizia na vitu vingi sana.
Mazingira.
Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo na tutaendelea tena siku nyingine kuweza kusikia nini ambacho amekutana nacho, amesoma vipi, safari yake kubwa ambayo tutakuja nayo sasa ni namna gani ya wokovu, amefika vipi hapa, anatumikaje hapa, je, ana huduma na yuko vipi?
Arusha nimefikaje?
Kama umeweza kusikia, amekutajia kwamba sasa hivi anaishi kwa neema za Mungu. Ina maana kuna watu ambao wanambariki, ndivyo anavyoishi. Kwa hiyo anatamani kuisaidia familia yake, lakini anashindwa kwa sababu ya ule uwezo ambao upo. Na yeye ni firstborn, mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, lakini ni vipi?
Kabisa kabisa.
Na unajua kazi ya mzaliwa wa kwanza kwenye familia, ukiwa kama lango, kuna namna ambavyo watu wengi au wadogo zako wanaweza kuwa wanatumaini kwako kwa sababu ya hayo. Kwa hiyo mimi naishia hapa kwa leo. Asante kwa nyuma ya kamera ambapo unasikia sauti hii pamoja na picha ni Jacktan Msafiri, mimi naitwa Eric Audax na hii ni Promover TV. Tafadhali sana usiache kusambaza ushuhuda huu kwa watu wengine. Usiache. Fanya hivyo tu kwa ajili ya kukujenga wewe. Inawezekana sio wewe, kuna mwenzako pia mmoja ambaye anajengwa kupitia ushuhuda huu na unamkamilisha. Unaweza ukawa unasikia anatajataja mabinti, mabinti, mabinti. Unajiuliza, sasa huyu mtumishi kweli atakuwa ameokoka kweli mabinti wote wale kina Siwema na nani? Mungu anapofanya mchakato wa kukuandaa, anafanya mchakato pia wa kukutengeneza na kukuonyesha huu ni ubatili kama Suleiman alivyosema. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Endelea kufuatilia vipindi vingine vingi hapa Promover TV, neno la siku, wito wangu, shuhuda na masomo mbalimbali pamoja na live mbalimbali. Tuko Arusha hapa, Arusha Tanzania. Lakini usisite kufanya jambo lolote vile, sadaka yako, jambo lolote lile ambalo unahitaji kwa ajili ya Promover TV, tunakukaribisha sana na milango iko wazi. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa.
Barikiwe na Bwana na uwe na siku njema. Tuko pamoja.
Amen.
Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama Yoshua alivyomwambia. Soma katika kitabu cha Yoshua 1 na unaweza kusoma yote, lakini mimi nitasema kwenye ule mstari wa 6. Usiogope, maana wewe ndio uliyechaguliwa kuwalisisha watu hawa nchi hii.
Nchi.
Nisiogope, japo mimi kweli ni mtoto wa kwanza katika familia, nimeletwa kwa ajili ya kuikomboa familia yangu kupitia ushuhuda huu katika kipindi cha shuhuda za kweli za Mungu kupitia Promover TV. Mungu yupo pamoja na wewe, usiogope. Narudia kusema usiogope. Zaburi ya 23 hiyo kwako. Bwana ndiye mchungaji wako, usiogope unapopitia majaribu yoyote. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bye.
Wakumbushe jina, maana mtu anayeweza kuwa anasikiliza anaweza kujua kama tuko na Gwajima hapa.
Amen, amen, amen.
Na usikia ugwajima ndani yake. Jina?
Kwa majina yangu mtazamaji unayenifuatilia, sintoweza kubadilisha, ni yule jana leo na hata milele mpaka atakapofukiwa katika ardhi, njia ambayo hakuna atakayekwepa. Ninaitwa Zakaria Petro Chililo. Baba na mama walipokaa wakaniita Zakaria. Na huku ambako ndiko na kusimulia sasa kulikotokea, walinipa jina la Chililo. Kwa kusadifu kwa ukubwa wa jina hili, nikaamua kuliambatanisha katika vielelezo vyangu. Mpaka sasa labda naweza nikaonyesha kwamba ili waamini kabisa kwamba hata vitambulisho vyangu nimeandika Zakaria Petro Chililo, ali maarufu jina la Chililo.
Amen. Sawa.
Au kuna sehemu labda mtangazaji kusaidia labda nikosea?
Hapana, hapo hapo inatosha.
Amen.
Inatosha. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina. Basi nikutakie mchana mwema na majukumu mema mtumishi.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.